Onene Ngosha. Onene bwana Ngosha, mambo mazuri kama kawa kabisa. Unajua mambo ni mazuri na mambo yanakwenda kama yalivyo. Kwa kweli kabisa, subscribe channel yetu ya PMTV upate mambo moto moto kutoka hapa. Sasa nikwambie kwamba mimi nimo kote kote, Bongo Flava niko kabisa, na ni mambo mazuri nayapenda nikiyasikiliza na enjoy kabisa kusikiliza Bongo Flava. Sasa kuna kajimbo kametoka ka Alikiba kanaitwa Mahaba. Jamani, kweli kabisa nimeona watu mko busy kuzungumza kuhusu makeup. Yule mtu alimpaka makeup Alikiba. Unajua Alikiba ni mtu mweupe. Mpaka makeup akampaka akaonekana kama wale watu wanaonekanaga wachawi wa kwenye Bongo Movie wanajipaka unga usoni. Sasa bora angempaka unga ijulikane moja kuliko kumpaka mtu na kumchoresha kwenye kamera kiasi kile. Lakini tukiacha mambo ya makeup, upande wa pili mzuri ni kwamba kajimbo kama mahaba, kajimbo kakali, kajimbo kazuri. Ukikasikiliza mtu ukiacha makeup sasa, maana yake tunakuja kwenye kajimbo kenyewe. Kajimbo ni kazuri kabisa, kweli kabisa. Ukisikia kajimbo kale ni kajimbo ka heart breaking, yani mtu alimuumiza moyo mwenzake mwenye maumivu. Lakini ukisikia kajimbo kale, tafsiri yake inakuja upande wa pili kabisa. Kama unaona mambo kama hayo, yani kajimbo kamekaa kisherehe kabisa, unasahau kama ni heart breaking song, kwamba linazungumzia mambo ya kuumizwa. Maana yake mule anakwambia kwamba bora umpende mama yako aliyekuzaa kuliko mahaba siku hizi yamekwisha kabisa, yamekwisha, yamekwenda na maji. Je, kweli mahaba yamekwenda na maji? Mbona onene bwana Ngosha, mke wangu mama Ngoro, mambo ni mazuri kabisa nyumbani, mambo moto moto. Nyi wengine mnachukua wanawake zenu wapi huko mpaka mnalalamika kwamba siku hizi hakuna mahaba? Jamani, badilikeni, mahaba yapo, mshirikishe Mungu. Ukiona imeshindikana kabisa, kneel down, piga magoti, muombe Mungu akupe mtu sahihi kabisa kwenye dunia yako, inakuwa dunia yako kabisa, ulimwengu wa kwako. Jamani, yule mtu alimpaka makeup Alikiba na Mashaka alimpaka Zuena wa Diamond, ndio yule yule. Manake makeup ukicheki kweli ni mbaya, lakini kajimbo kazuri, kajimbo kakali, kajimbo kanafariji, kajimbo kanaleta moyo. Unajua wakati mwingine madaktari watumie vijimbo kama hivi, kama kajimbo ka Alikiba, wale wagonjwa wenye heart breaking wote, daktari atumie kajimbo kama haka ili kuweza kuwaponya watu ambao moyo wao umepasuka, watapona kabisa na mambo yanakuwa mazuri kabisa. Onene bwana Ngosha, nakukumbusha kusubscribe channel yetu ya PMTV. Nitakuja hapa hapa na kajimbo kengine.